Mkombozi, ni mfalme, lakini mfalme huu amejinyenyekeza hata akakubali kukaa katikati yetu na kupokea shida zetu na kuona mahitaji yetu na kuona yale ambayo tunayo katika maisha yetu. Na Kristo amekuwa sababu ya sisi kumwona Mungu. Pasipo yeye sisi hatuwezi kumwona Mungu. Amefanyika kama daraja sisi kupita katika ile njia kwenda kufikia kuona ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Lakini leo tunakumbushwa tuwe mashahidi waaminifu kwa Yesu. Uwe shahidi mwaminifu kwa Yesu. Leo tunaadhimisha siku ya kukumbuka wafia dini. Tunawakumbuka wale wote ambao walijitoa, wale wote ambao walikubali kuteseka, kuumia kwa ajili ya kutetea imani, ambao hawakuona shida za dunia hii kama kitu, lakini wao waliona kumtetea na kupigania imani ni jambo bora na lenye utukufu zaidi. Inawezekana pasipo wao sisi tusingeona neema. Inawezekana pasipo wao sisi tusingeona haya yote ambayo tunayaona, ambayo sisi tunayapata bure. Lakini wao walikubali kuteseka. Na mfano hai ni Yesu mwenyewe. Yesu alikubali kuteseka, alikubali kuaibishwa, alikubali kunyanyasika, alikubali kutukanwa na kutemewa mate ili tuweze kupokea ukombozi, ili tuweze kuokolewa, ili tuweze kupata neema bure ambayo sasa tumeipata. Tumepewa neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 29 hadi 33. Neno la Mungu linasema wazi wazi, je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipoujua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu vinahesabiwa zote. Msiogope, bali bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Tunaitwa tuwe mashahidi waaminifu wa Yesu. Leo ni siku ya kukumbuka wafia dini, na tumezoea mara nyingi kupewa neno kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7. Katika Matendo ya Mitume sura ya 7 kuna habari ya mtumishi wa Mungu Stefano. Lakini Stefano alipitia njia zile zile ambazo Yesu tayari aliwatahadharisha wanafunzi wake. Tunaona Stefano alikuwa tayari kupokea mateso kwa sababu ya ushuhuda wa hadharani kumtangaza Yesu. Hakuogopa wale wanaoua mwili. Ndiyo maana hata wanapompiga mawe hakuwa na hofu, bali alikabidhi maisha yake na roho yake kwa Yesu. Aliona thamani yake ilivyokuu, aliona thamani yake ilivyokuwa Yesu akiwa pamoja naye. Hata katika hilo ndiyo maana mbingu zilifunguka, akamwona Yesu na akaona upendo wa Yesu kwa wenye dhambi. Stefano alikubali kuteseka, alikubali kudharaulika, alikubali kuumia katika mwili wa nyama ili atetee imani, atetee kile ambacho Kristo alishakwisha kukianzisha katika maisha haya. Hakuona shida kuumia, lakini haikuwa radhi kuteseka kwa ajili ya imani. Tujiulize sisi, ni mara ngapi sisi tumeumia kwa sababu ya imani na tukarudi nyuma? Ni mara ngapi tunakutana na majaribu yanayotuumiza, lakini tumekubali kurudi nyuma? Stefano ni mfano hai ambaye alitembea katika njia za Yesu na alijua kwamba katika hii njia ninayotembea, na Yesu mwenyewe aliwatahadharisha wanafunzi wake, akawaambia, katika hili ambalo mmeamua kulifuata, tambueni kwamba sio wote watakaowapenda.
Stefano anakuwa tayari kujitoa kumtumikia Mungu, anakubali kuumia, anakubali kupigwa mawe ili kutetea imani. Ni wangapi